Happy Sunday mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Ni Jumapili njema ambayo Mungu ametubariki siku ya leo, na kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, siku ya leo atakuwa anaenda kuabudu kwenye sehemu yeye angependelea kuabudu Mungu siku ya leo, lakini kuna changamoto ambazo amekuwa akikumbana nazo wakati anachagua mahali pa kwenda kuabudu, kwa sababu sio makanisa yote ambayo yanaweza mruhusu William Samoei Ruto aende akaabudu kwenye yale maeneo. Kuna makanisa ambayo yamechoshwa na uongozi wa William Samoei Ruto wa fake promises. Kuna baadhi ya makanisa ambayo yaliahidiwa mambo fulani na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, lakini mpaka sasa hayo makanisa hayajawahi kufaidika kivyovyote kutoka kwa William Samoei Ruto. Na sio makanisa peke yake mtazamaji wangu, pia Wakenya kwa jumla. Kuna mambo ambayo walipromisiwa na William Samoei Ruto na bado wanaendelea kuhangaika ilhali gharama ya maisha inazidi kupanda juu. William Samoei Ruto mwaka wa 2022 alikuwa ni mtu anapenda kwenda kanisani, alikuwa anakubalika kanisani mpaka saa zingine unaona William Samoei Ruto alikuwa anatoa machozi kabisa akiomba ndiposa aweze kukipata kiti cha urais. Lakini baada ya kukipata kile kiti cha urais, Wakenya walianza kuona William Ruto tofauti. Sio yule William Ruto ambaye alikuwa mmemzoea. Siku hizi yani anafanya kinyume na vile ambavyo Wakenya walitarajia angekuja kuwafanyia kazi. Na dini imejiondoa kwa uongozi wa William Samoei Ruto. Kuna baadhi ya makanisa ambayo sasa hivi mtazamaji wangu hayataki kujihusisha na shughuli zozote ambazo zinafanywa na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto mpaka kuna makanisa mengine akienda mpaka aende na security. Ni hivi tu majuzi mtazamaji wangu kule Mlima Kenya, William Samoei Ruto mpaka alilazimika kuhudhuria ibada ya dakika chache kwa sababu vijana wa Gen Z walikuwa wamemngojea pale nje wapambane na yeye, na walikuwa wanafanya maandamano ili kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Na ndio hicho kipindi William Samoei Ruto alikumbana na wakati mgumu sana kufanya ibada zake kanisani, kwa sababu vijana wa Gen Z walikuwa wameanza kuingia makanisani, wanataka kumfurusha hatoke hapo mpaka hakubali kufanyia wananchi kazi. Na kutoka hicho kipindi mtazamaji wangu, makanisa yalijiondoa kabisa na kujihusisha na William Samoei Ruto. Na ndio nimekwambia mtazamaji wangu, William Samoei Ruto huwa anakumbana na changamoto wakati anachagua ni wapi anaenda kuabudu siku ya Jumapili, kwa sababu kuna makanisa ambayo hayawezi kabisa kumkubali William Samoei Ruto haende akafanye siasa kanisani. Sasa hivi kanisa limegeuzwa uwanja wa siasa. Kila kiongozi akienda kanisani lazima aongee mambo ya siasa. William Samoei Ruto akienda pale mwenyewe pia anaongea mambo ya siasa. Kwa hivyo kanisa limekuja kugundua kwamba halitatumika na viongozi wa kisiasa ili waweze kuendeleza mambo yao ya kisiasa kanisani. Waende wakapige siasa huko kando. Kama huwezi kuja kufanya ibada tu bila kufanya siasa, basi usikuje kanisani. Na hili ni jambo ambalo viongozi wengi hawawezi wakafuata, hawawezi wakatii amri za kanisa ya kwamba kama huwezi kuja kufanya ibada peke yake usikuje. Ndio maanake viongozi wengi mtazamaji wangu huwa wanachagua ni kanisa gani ambalo wataenda kuabudu, lile kanisa ambalo litawakubali angalau wazungumzie mambo ya siasa. Lakini yale makanisa ambayo yamepinga mambo ya siasa kabisa kanisani, hapo ndio William Samoei Ruto hata mwenyewe hawezi akakanyaga kabisa. William Samoei Ruto, yani hata vijana wa Gen Z wamekuja kugundua kwamba alikuwa anatumia kanisa ili yeye apenye kuingia kwenye uongozi. Kanisa lilikuwa linamsupport sana William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Mpaka alikuwa anaenda kukampeni kanisani. Mpaka kanisa likasimama na William Samoei Ruto likasema ya kwamba William Ruto tosha. Wakenya wakakubali na wakampigia kura William Samoei Ruto. Lakini sasa hivi mambo sio rahisi kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kila mtu amefunguka macho na ameona kwamba huu uongozi wa William Samoei Ruto mahali unapeleka nchi, unaipeleka kwa direction ambayo sio nzuri. Mambo mengi yameanza kufanyika chini ya uongozi wa William Samoei Ruto, mambo ya kumnyanyasa mwananchi wa kawaida. Na pia viongozi wa dini wanaangalia. Na William Samoei Ruto Hatokubalika tena na viongozi wa dini aende akajifiche pale kanisani, ili hali Wakenya bado wanaumia. Hata wao viongozi wa dini wamekuja kujiondoa kwa William Samoei Ruto. Na kama vile ambavyo nimekuelezea, leo huwa ni siku ngumu sana kwa William Samoei Ruto kuchagua ni wapi ambako atakubalika na viongozi wa kidini ili akafanye ibada yake pale na pia vile vile azungumze mambo ya kisiasa.
Kufa. Do what you want. Sometimes you are misleading this nation. Naongea kama mtume, chief. Uchumi ni mbaya na mnatumia hizo pesa vile mnataka. Mnaongezea uchumi huko, mnaongezea pesa huko, mnaongezea vitu huko. Na mtu akiwaambia mnafunga kanisa, si muje mfunge. Si mfunge. Mfunge. Stupid. Nikuta nikihubiri, nitaongea na nitasema what is right, I will speak that. I swear before God. Some of you guys, you are misleading this nation. Na chuma kiko jikoni. Chuma kiko jikoni. Naongea kama mtume. Huyo Ngai mwathakanake ni akumtengura. Huyu Mungu mnacheza naye atawatoa kwa jiko. It is too much. Muongeze nyinyi wenyewe zenyu huku mnatuongezea pesa zingine.
Mimi nakubaliana kabisa 100% na maaskofu na viongozi wa kanisa kusema twendeni kanisani tumwabudu Mungu, tusipeleke mambo yetu ya siasa kule kanisani. Nakubaliana pia na viongozi wa kanisa la Katoliki jana, pia nao walisema mambo ya IEBC tuache kusumbua commissioners.
Mtazamaji, kanisa limejitenga na William Samoei Ruto kwa sababu halitaki kulaumiwa tena. Kanisa limelaumiwa kwa vile ambavyo lilisimama na William Samoei Ruto na lilimkubali William Samoei Ruto afanye kampeni zake mpaka kanisani. Na sasa kuna baadhi ya makanisa ambayo tayari yamejiondoa kabisa kujihusisha na mambo ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Na tunaelekea mwaka wa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na hawa viongozi wamejiondoa kabisa, hawataki tena kumkampenia William Samoei Ruto kwa sababu hii miaka 5 ambayo anaendelea kutuongoza, tunaona nchi vile ambavyo imeweza kugawanyika. Kila siku unasikia ni maandamano. Wakenya hawaridhishwi na huu utawala wa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anataka kuuza JKIA. Kuna watu ambao wanapotea wakati vijana wa Gen Z wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Watu wanakamatwa tu bila sababu, watu wanauliwa tu bila sababu. Kwa hivyo viongozi wa kidini inakuwa ni vigumu tena kuja kumtetea William Samoei Ruto na hii serikali yake, ili hali Wakenya wamekuwa wakiona kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Wakenya wamekuwa wakinyanyaswa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Kila siku tunaona watu wanafurushwa maeneo yao ambayo wamekuwa wakiishi. Watu tu wanakuja wanawavamia, wanawafurusha na wananyakua ile ardhi. Kitu ambacho kanisa haliwezi kikakubali kusupport kabisa, na mwananchi yoyote yule hawezi hakakubali Wakenya waendelee kunyanyaswa. Na ndio maana yake tunapoelekea mwaka wa 2027 ambapo vijana wa Gen Z ndio watakuwa wapiga kura wengi, watahakikisha ya kwamba William Samoei Ruto hana nafasi tena ya kuitawala hii nchi ya Kenya. Wameamua kama ni mbaya mbaya mpaka William Samoei Ruto aende nyumbani. Wanataka viongozi ambao watajali maslahi ya Wakenya, sio viongozi ambao wataingia tu ndani ya serikali na kuangalia kwa upande wao peke yake. Wanataka viongozi ambao watakuja kujua mwananchi ndio anastahili kupewa kipaumbele, mwananchi ndio anastahili kupewa maendeleo wa kwanza, mwananchi ndio anastahili kupewa kila kitu, kwa sababu yeye ndio alikuchagua wewe kama kiongozi ukue pale ili uweze kumfanyia kazi. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo saa huu ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.